Huyu ni mtoto wa kiume ila alibadilisha jinsia na kuwa mwanamke. Ni maarufu sana kwenye social media kwa hapa barani Afrika na anatokea nchini Nigeria, anafahamika kama Bobrisky. Ni mtumiaji mkubwa wa mtandao wa Instagram pamoja na Snapchat. Unaweza kumpata Snapchat kwa jina la Bobrisky, lakini pia Instagram ana wafuasi wa kutosha zaidi ya milioni 1. Anapatikana pia kwa Bobrisky. Watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na picha zake na kujiuliza imekuwaje huyu mtoto wa kiume na alifikiria kitu gani mpaka akabadilisha jinsia na kuwa mwanamke kabisa. Ukiona picha zake kwa mara ya kwanza unaweza ukajua mtoto fulani wa Kiafrika mweupe mzuri, lakini huyu ni mtoto wa kiume ambaye alibadilisha jinsia yake mpaka na rangi. Sasa siku ya leo ni siku ya kuzaliwa ya babake mzazi, na ikabidi aache makope, afiche maziwa, atoe na nywele, aende kwenye siku ya kuzaliwa babake mzazi akiwa kama mwanaume ili kuogopa ile aibu na fedhea kutoka kwa babake mzazi. Na kwenye video hapa ambayo nimekuta kwenye social media, kipande cha video inamuonyesha Bobrisky akiwa na babake mzazi pamoja na kaka zake na wajomba zake akiwa kwenye muonekano wa kiume. Na hizi hapa ni picha zake akiwa kwenye muonekano wake wa kike, maisha yake ya kila siku ambayo anaonekana kwenye social media akiwa na muonekano mwingine wa kike. Lakini hawezi tena kurudi kuwa mwanaume mpaka pale atakapo tena badilisha maumbile, kwa sababu amewekewa maumbile ya kike, ana maziwa, ana mahepsi, ana matako. Hivyo vitu anahitaji kuvitoa vyote ili kurudi katika muonekano wa kawaida wa kiume. Anaitwa Bobrisky, unaweza kumpata kwenye social media. Na mimi nilikuletea story, naitwa SilverRaca. Unaweza kunipata Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat kwa jina hilo hilo moja tu la SilverRaca.